Kwa mkate tu. Ili mtu aishi sio lazima awe mkate, ale mkate. Ili mtu aishi sio lazima awe mzinzi. Ili mtu aishi sio lazima awe mlevi, sio lazima awe mlevi. Ili mtu aishi sio lazima awe kahaba, sio lazima awe mshirikina, sio lazima avae ilizi, ila kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu, yani Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ili mtu aishi, sasa utaishije bila ilizi? Utaishije bila demu? Sio kwamba wote wanaoishi wana mademu, sio kweli. Na sio kwamba wote ni walevi, na sio kwamba wote washirikina. Yesu akamwambia, imeandikwa tu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa inawezekanaje ukawa katika dunia hii yenye dhambi, yenye uovu, yenye uchafu, kasema umeokoka Bwana? Hii dunia itawezekanaje? Yaani wanasema haiwezekani kuishi katika dunia hii bila dhambi. Haiwezekani. Sikiliza, inawezekana kabisa. Mbona sisi tumeokoka katika dunia hii yenye dhambi? Hii dunia ina dhambi. Tunaona pombe, tunaona mademu, tena tunajua kabisa macho yetu yanaona ili demu nzuri, ili baya. Yaani tunaelewa, sio kwamba hatuelewi. Nafikiri hawa watu wanafikiri hawa watu hawaelewi, hawaoni. Tunaona, tunajua. Katika dunia hii ambayo wewe umechanganyikiwa, sisi tumeokoka, sisi tunaye Yesu, sisi tunakwenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika dunia hii unayoona, eti itawezekanaje mtu aishi katika dunia asitende dhambi, afanye hivi? Sikiliza, utakaje bila dhambi? Inawezekana bwana. Ni kama vile baharini kule, ukienda baharini, bahari na chumvi, lakini kuna samaki hawana chumvi. Huo ni mfumo, ni system Mungu aliitengeneza. Unaenda baharini, bahari yote ina chumvi, lakini ukimvua samaki unaanza kutafuta chumvi ya kuweka ndani yake. Ndivyo ilivyo hata sisi tunaweza kuishi katika dunia hii. Hata wewe jioni ya leo nakutangazia, unaweza kuishi katika dunia hii bila dhambi, bila dhambi, bila ulevi, bila uovu, bila chochote kibaya, na mbinguni ukaenda. Ndio maana Yesu akamwambia mtu hataishi kwa mkate tu. Sio lazima niwe mzinzi ndio niishi, sio lazima niwe mlevi, sio lazima nivae ilizi, sio lazima niwe mshirikina. Unaweza kuishi ukiwa na neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukiwa na neno naishi. Neno ndio yote katika yote. Lakini shetani haikumtosha hiyo, akamjia mara ya pili. Mara ya kwanza akamwambia ukiwa ndiwe mwana wa Mungu. Mara ya pili anamwambia ukiwa mwana wa Mungu. Inavyoonekana katika Biblia wameandika tu point chache. Huenda alimuuliza maswali mengi sana, huenda hata mara 100 hata 1000. Ukiwa mwana wa Mungu, ukiwa mwana wa Mungu. Ndio ujumbe wangu jioni ya leo, mwana wa Mungu, sema amen. Kwa hiyo kila alipokuwa akimjaribu Yesu alikuwa anamwambia ukiwa ndiwe mwana wa Mungu. Unajua lugha imekaa kinini, hata sielewi, sijui niseme kiuni au kinini, hata sielewi, hata si mtego. Sasa hii inatuchanganya kwamba shetani anafahamu sana kuliko sisi kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, au hii inatuchanganya, hii inatuvuruga. Maana msisitizo wake ni mkubwa, na shetani anafahamu mkubwa sana, asingesema kitu ambacho hakipo. Unajua yeye ameshaishi duniani zaidi ya miaka 6,000, kwa hiyo ana ufahamu wa kutosha. Hakuna mwanadamu anaweza kufanana naye, hata kwa kujua Mungu, hata kwa kujua neno, hata kwa kujua chote. Ana ufahamu mkubwa kuliko yote. Huyu sasa ukiwa ndiwe mwana wa Mungu ni sawa na kwamba ukiwa ndiwe mheshimiwa Masuka, ukiwa ndiwe fulani, Ukiwa ndiwe bosi, ukiwa ndiwe kiongozi, ukiwa ndiwe fulani. Hii lugha imekaa kimaajabu sana. Inaonyesha nafahamu sana kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, au anatukebei au anafanyaje, lakini ukifuatilia sana inaonyesha anatambua sana, anatambua fika kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ana ufahamu mpana kuliko sisi. Unajua wengine, kuna wengine hawaelewi kama Yesu ni mwana wa Mungu. Hawaelewi hata tone, hata fahamu, wala hawafahamu. Wanakuwa na maswali tu. Mwingine aliniuliza akasema, huyu mwana wa Mungu, Mungu anakaje kwenye tumbo la mwanadamu bwana? Na maana Mungu alikaa kwenye tumbo la mwanadamu? Nikasema maana Mungu alizaa. Ila waulizi ndizi, wewe ndizi ulizaa, mume wako nani? Hawaulizi nazi, wewe nazi, wewe mbona umezaa sana? Ulichumbiwa lini? Mali ilitolewa shilingi ngapi? Ilikuwaje? Mume wako nani mpaka mkazaa? Maswali ya kipuzipuzi tu yasiyo na maana. Biblia inasema maswali ya kipuzi uyakemee, ndio utapata majibu kwamba Yesu alikaje kaje, itakuwaje Mungu akakaa kwenye tumbo la mwanadamu bwana akazaliwa? Utakuta ni swali lizaliwaje? Yaani maswali anajiuliza maswali wakati majibu anayo. Unapouliza Yesu mwana wa Mungu alikaje kaje Mungu kwenye tumbo la wanadamu? Wachawi mnakaje kaje kwenye mtu au kwenye paka, kwenye fisi, kwenye bundi, mpaka bundi analia Mungu mkuu, Mungu mkuu, Mungu mkuu. Unajua lazima tuanze kuuliza wachawi mnakaa juu mguu chini, kichwa chini. Yaani mtu anaamini mchawi anaweza kukaa kwenye paka, aamini Mungu anaweza kukaa katika tumbo la mwanadamu. Hii inanisumbua kichwani.
Ajabu sana.
Anaamini mchawi anaweza kukaa kwenye bundi, lakini aamini kwamba Mungu anaweza kukaa katika tumbo la wanadamu. Inanishangaza. Unajua unachokiamini ni kigumu sana. Ni kweli kabisa watu wanaweza, mchawi anaweza kukaa kwenye bundi. Ni kweli kabisa anaweza kukaa kwenye paka. Niliwahi kukaa nyumba moja hapa Dar es Salaam, ilikuwa karibu sana na makaburi, kama mita 2 hivi au 3 kwenda kwenye makaburi. Yaani maisha yalikuwa yamepigika sasa, ilibidi tu niingie nyumba yote nikae. Maisha yalikataa. Tafuta nyumba ipatikane, tafuta nyumba nikaikuta. Ukiweka hatua ya kwanza ya pili uko ndani ya makaburi mengi. Na sikuogopa. Nilipokaa pale, kitu cha ajabu nilichokutana nacho, kila siku walikuwa wanakuja paka wanaongea kama watu, kama wanadamu. Hao paka, nikasema paka gani wanaongea? Ukiangalia wanaongea unakuta paka. Ukichungulia unakuta paka. Walikuwa wanakuja 10, 20, kuna wakati walikuja kama 30 hivi. Baadaye wakaniathiri saikolojia, wakanivuruga saikolojia. Hata nikilala nikawa nawaota paka wanaongea kama wanadamu. Siku nyingine nikiwa nimelala nikaota paka wanaongea pale pale makaburini na eneo lile karibu na kaa. Sasa walinikasirisha. Nilikasirika kutoka usingizini. Nilikasirikia huko huko usingizini, nasema nikajikuta tu nimeamka. Kuamka nimeamka na hasira kali. Hawa paka wanaoongea kama watu, hii itaisha lini? Mpaka lini itaendelea hii shughuli? Nilipotoka na hasira moja kwa moja nikatoka tu na bukta yangu, nasema sasa naenda kushika panga hawa paka wanaoongea kama watu, na katakata masikio, katakata miguu, katakata viuno, katakata mikia. Hapo haihitaji jina la Yesu, nahitaji panga, katakata, fyeka, Teketeza, ninatoka, maana jina la Yesu ni kubwa sana kwenye hawa paka, ishatosha. Nikashika panga naanza kutoka. Mama sasa unakwenda wapi? Nasema niache. Unaelekea wapi? Nasema niache. Kumbe aliwasikia. Nikafungua mlango, nimeshika panga natoka. Wale paka kama 30 na nikasikia hehehe, wewe, wakaondoka wakaenda zao. Nikasema mrudi tena kwa jina la Yesu aliye hai. Paka wakaongea wakaenda zao. Na nilipowatamkia kwa jina la Yesu hawajarudi, hawakurudi mpaka nimehama ile nyumba. Jina la Bwana libarikiwe sana.